Imesalia siku chache kabla ya mkutano wa Annual Sonship Summit kuweza kufanyika katika mlima wa Mizpah Prayer Center. Mkutano huu ambao umeandaliwa chini ya uongozi wa kitume wa Mtume Daktari Jesse Karanja na Reverend Margaret Karanja unatarajiwa kufanyika katika mlima huu kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 26. Na leo tumeweza kupata kibali ya kuweza kukutana na mmoja wa viongozi, Mchungaji Peter Iregi, ambaye atatueleza mengi kuhusu mkutano huu. Pastor Peter Iregi, karibu sana katika runinga ya Mizpah TV, na ningependa ya kwamba utueleze kwa muktasari tu lengo kuu la mkutano huu ni gani?
Asante sana. Asante sana Bwana Eric, hata kwa sababu ya nafasi ya kuzungumza na watazamaji wa Mizpah TV, na tunashukuru kwa sababu ya haya majira ambayo pia tutakuwa na hilo kongamano la The Sonship Summit, na ni kongamano ambalo huwa linafanyika kila mwaka katika mwezi wa sita mwisho, na tunashukuru kwa sababu mwezi ujao tarehe 22 hadi tarehe 26 tutakuwa na hilo kongamano. Lengo kuu la mkutano huu ni kama vile maandiko inavyosema katika Malachi chapter 4 na mstari wa 6. It was a prophetic desire in the heart of God ya kwamba a time will come, wakati ambapo the heart of the fathers will come together with the hearts of the sons. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba this is a gathering of fathers and sons. Ni wana wanakuja pamoja katika kuhudumiwa chini ya neema ya ubaba. Unakumbuka ya kwamba katika maandiko tunaona mambo ya Eli wakati ambapo Samueli alikuwa anasikia sauti inamuita usiku, na mara ya kwanza aliposikia ile sauti akakimbia kwa Eli, hakujua kuna sauti nyingine ambayo inamnenea, alifikiria ni Eli anamuita. Alipopata ya pili akafanya hivyo. Alipopata ya tatu, alipoenda kwa Eli, Eli akamwambia ya kwamba huyo ni Mungu anayezungumza na wewe. Na mimi huwa najiuliza ya kwamba kama Eli hangekuwepo, ni kumaanisha ya kwamba Samueli angepoteza hiyo neema na kibali cha kusikia kutoka kwa Bwana ambacho kilikuwa kina play a very important role in his prophetic calling. So panahitaji mababa ambao wamebeba the spiritual inheritance, mababa ambao wako na the experience ambayo sisi kama vizazi ambazo Mungu anatazamia kwa sababu ya kesho, waweze kutangamana, waweze kuwa imparted, waweze kuwa mentored, waweze kuwa enlightened, and that is the purpose for the Sonship Summit 2026. So we are gathering for that purpose, for us to fulfill the prophetic desire in the heart of God. And we are also gathering for this purpose of impartation with the spiritual graces ambazo Mungu amewekeza katika ubaba ambayo tunahitaji.
Ya, ndio, na ningependa pia utueleze ya kwamba ninajua ya kwamba kutakuwa na ratiba ambayo itakuwa ikiendelea wakati huo na pia watu watarajie nini katika mkutano huo?
Well, kuna ratiba ambayo huwa tuna follow wakati wa kongamano, ni kwa sababu kutoka tarehe 22 itakuwa Monday. Hiyo ndio siku ambayo huwa tunatenga kama siku ya arrivals, maana watu wengi wanakuja na kusudi la kulala ama kukaa hapa kwa hizo siku zote. Kwa hivyo tunawapea nafasi ya hiyo ya Jumatatu tarehe 22 kama siku ya wao kufika, so that on Tuesday kutoka asubuhi saa 3 tutakuwa tunaanza mafunzo na nafasi za kuomba pamoja na kuabudu pamoja. Kwa hivyo hii ratiba ya kongamano hili itakuwa imejaa nafasi nyingi za kuomba pamoja, itakuwa na nafasi nyingi za kuabudu, itakuwa na nafasi nyingi za kupokea mafunzo ama ile kukaa chini ya neema ya mitume as vile tumeonyesha hata kwa poster, we have the graces in the men of God that will be ministering during this Sonship Summit, and all of them, they carry unique apostolic graces and commissions, and that is what we are coming to benefit from In Jesus mighty name. Na kwa hivyo tunaamini ya kwamba wale watu watakuja, kuna mambo ambayo itatendeka katika maisha yao, na mojawapo ni impartation ya graces. Na number two, kile ambacho kitatendeka ni kushirikishwa katika urithi wa kiroho, maana hawa mababa ni matajiri wa kiroho ambao Mungu amewekeza ndani yao utajiri. Na kwa hivyo ukija katika kongamano hili, kuja na tarajio ya kwamba utashirikishwa katika utajiri huo wa kiroho ambao Mungu amewekeza katika watumishi wake, na tunashukuru kwa sababu hautakosa wewe mtazamaji.
Ya, pia ninashukuru ya kwamba Pastor Peter umeweza kutueleza kwa kina mambo ambayo tutatarajia katika mkutano huu. Ningependa ya kwamba uchukue nafasi hii ukaweza kuwakaribisha watazamaji ambao ninajua ya kwamba wanatazama kutoka pande mbalimbali za taifa letu la Kenya na pia kuna wale ambao wako nje. Utatueleza ya kwamba kutakuwa na streaming ambayo itakuwa ikifanywa ama ile ya kwamba wale ambao watafuatilia katika mitandao ya kijamii wataweza kupokea aje mkutano huu ambao utakuwa ukifanyika katika mlima wa Mizpah Prayer Center.
Amen. Kwanza ni kuleta ama kufanya huu mwaliko rasmi kwa kila mmoja ambaye anatazama ama atakutana na video hii ya kwamba kila mmoja amekaribishwa katika kongamano hili, na litakuwa linafanyika hapa katika mlima wa maombi wa Mizpah ama Mizpah House of Prayer, wengi wanajua kama Prayer Center, na sio mbali sana kutoka Nakuru Town, just about 14 kilometers to this place, mahali panaitwa Maili 10, na sio mahali ambapo unaweza kupotea. Hata kama unajileta kwa gari lako unaweza kufikia mahali hapa kwa urahisi. Na kwa hivyo umekaribishwa sana. Kama wewe ni mchungaji, wewe ni a minister, mhuduma, pia wewe ni pengine ni kiongozi katika kanisa lako, then you are much much welcome, kwa sababu sisi sote tunahitaji kupokezwa the mantle ambayo mababa zetu wamebeba. Hii gap ambayo ina widen up every day tu, Mungu atusaidie kwamba tutaweza kuipunguza na ikiwezekana iwe imekwisha kabisa, so that kuwe na hali hiyo ya kutangamana na kushikamana na mababa ambao wanabeba experiences, wanabeba a lot of inheritance ambazo sisi sote tunaihitaji katika kuendeleza makusudi matakatifu ya Bwana. Na kwa hivyo umekaribishwa sana sana sana. Jambo lingine ni ya kwamba Mungu ametupea kibali ya kwamba from Mizpah we are able to reach out to all parts of the world. Mungu ametubarikia na neema ya broadcast kwa sababu hapa Mizpah tuna our own television ambayo inajulikana kama Mizpah TV, na mikutano hii yote itakuwa live. All the sessions will be live on Mizpah TV na pia mitandao yetu yote ya kijamii, Mizpah TV Kenya Facebook, Mizpah TV Kenya YouTube, Mizpah House of Prayer, another page ya Apostle Jesse Karanja na wale wengi ambao huwa tunapatana pamoja katika mikutano yetu ama kongamano za hapa Mizpah. So we will be able to get to you wherever you are, kama hautaweza kuja hapa physically, though tuna tamani ya kwamba utaweza kufika hapa physically. So karibu sana sana sana, and for them that are planning even to come and have a boarding here, you can be able to reach out. Najua tutawekewa namba pale za maybe ku secure your place for accommodation, na it is not too late or too early to book your accommodation. You can reach out now, call the numbers that will display there so that you can book your you can reserve somewhere for you to come and just have good time in the presence of God. So karibuni sana. This meeting is free and open to all. So no registration fee, only that the charges may apply for the accommodation, and you are much welcome.
Nikiripotia runinga ya Mizpah kutoka kaunti ya Nakuru, langu jina ni Mushai Eric.